Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Hapa kwenye kitabu aliposema waqad akasa
Akasa.
kathiru minan nas fasaru yuwaffiruna shawaribahum wayahliquna
Naam. Lihahum.
lihahum.
Naam, jamu lihyatun.
Naam. Sasa swali linakuja pale hapo aliposema wayukasirunaha, kupunguza, yani wakawa wanapunguza ndevu zao. Kikadirio cha kupunguza ndevu ni aje?
Hakuna kikadirio. Weka ndevu zikae. Kuwa mwanaume moja tu kwa moja, unazipunguzia nini?
Kuna watu ambao tunawaona wao wanaenda msalani wanasema ni zitinde zigeuze hivi.
Allahu aalam. Acha ndevu. Acha ndevu. Tumeelewana? Ama kauli ya Ibn Umar sintazungumza chochote. Lakini Mtume aisha sema fugeni ndevu. Mnataka nini? Mnataka nini? Na nimewambieni kuwa wanawake wameanza kugumuka huko, wanatuma sauti. Hamjazisikia hizo sauti? Kama hamtaki kuacha ndevu, sisi tutaingia barabarani. Watakataa kuolewa. Wallahi mimi nimeshasikia kauli za wanawake wanasema acheni ndevu. Mnakwenda kuzikata ndevu kwa nini? Acheni ndevu. Wallahu ta'ala.
Sheikh, mimi swali langu ni ile, kuna watu ambao wanasema kwamba ulikataza watu kusali wakiwa wanasali faradhi wasiombe dua kwenye sijida zao. Ni shubha ambayo ipo. Kuna kijana ambayo anatangaza anasema kwamba umekataza watu kama anasali swala ya faradhi asiombe dua, japokuwa ile siku ulizungumzia kuhusu azkari za ziko zaida.
Mimi niliwahi kusema msiombi dua kwenye sijida. Subhanallah.
Alijichanganya.
Alijichanganya mwenyewe. Mimi mwenyewe naomba. Sasa kama sikiombea kwenye sijida niombee wapi? Nafasi hasa ya kuomba dua ni kwenye sijida. Na ndo nafasi kabisa. Dalili ni nyingi za kuonesha mtu kuomba dua kwenye sijida. Alafu nisiombi tena. Maadhallah, Mwenyezi Mungu anikinge na kitu kama hicho. Ndo nafasi natumia dua zangu na zinakamata. Ombeni. Alhamdulillah. Ukweli wa mambo wallahi. Kuna nafasi katika maisha yangu nilishagaomba dua na zikafika. Nafasi ya kwanza wakati niko mdogo nilikwenda kwa mashindano ya Qur'an zamani. Nilipofika kwenye Al-Kaaba walikuwa wanaruhusu Al-Kaaba kufunguliwa mtu anaingia. Unasikia? Walikuwa wanaruhusu Al-Kaaba unafunguliwa mtu anaingia. Nikaingia mle. Nilipoingia nikamwomba Mwenyezi Mungu dua tatu. Mbili zote ishanijibu niko hai. Hii ya tatu namuombaga Mwenyezi Mungu badilisha. Moja, Mwenyezi Mungu nipe masomo huyu huyu mwaka tena Madina, akanipa hiyo hiyo siku. Umesikia? Sikupitaga hivi vitu ambavyo watu wengine wanapitaga, mimi sikuwa navijua. Sawa? Nyingine alhamdulillah. Ya tatu Mwenyezi Mungu nilimwomba kwa sababu sikuwa najua. Mwenyezi Mungu ibadilishe. Nilimwomba Mwenyezi Mungu aibadilishe kwa sababu niliomba niko mdogo. Lakini mbili zote alizinipa alhamdulillah. Tena alizinipa alfu. Tatu namuomba Allah ibadilishe kwa kweli. Fasi ya pili ni fasi ya sijida. Fasi ya sijida. Fasi ya sijida, siku moja nilipata matatizo, ilikuwa kwa mambo ya hija. Visa zilichelewa kutoka na tiketi za ndege zikawa zinaelekea, yani kama watachelewa hiyo ndege basi itakuwa ni mtihani, utarejesha zaidi ya dola 60,000. Mwenyezi Mungu awarahisishie wasimamizi wa hija, hasa Sheikh Jamali anapambana kweli kweli. Ni katika wakati mgumu kuongoza hija ulimwenguni hivi sasa. Wallahi muombeeni dua sana. Anapambana kweli kweli, yuko katika mtihani mkubwa mkubwa, kwa sababu sharti za hija ni nyingi. Alafu hija yenyewe Saudia ilipanda bei, mnajua kama ni huko. Mimi nilitoka, si mnanisikiaga tena? Sitaki. Inapanda bei kule wanaipandisha huku, mnajua kama ni wa huku, ni wenye kupeleka hija kule.
Tumeelewana? Kwa hiyo kuna mtihani, alafu kuna sharti lipa kwanza. Kuna wakati wanakuambia wewe umeshamaliza kulipa, unalipa zaidi ya dala 120,000. Chukua kama utasema utapeleka mahujaji 80,000, dala 5,000 mfano wanalipa visa yenyewe mfano 3,000, 3,000 mara 80,000, mnazisikia hizo pesa? Unaziingiza mkonti ya Wizara ya Hija. Fanya sasa ujichanganye, au Mungu akupe mtihani ukose mahujaji upate 50. Fikiria dala 3,000 mara 30 utakuja kuzilipa, utazitoa. Nilivyochunguza hivi nikaona hapa misendi huko. Amebaki ndugu yangu, Mungu amsaddada Allahu khuta, Mungu amrahisishie, na naona hivi hayuko, anapambana. Muombe dua Waislamu, anapambana kweli kweli, ni uzito mkubwa sana, ni uzito mkubwa sana. Mwanzo tulikuwa na uwezo wa kupunguza hija bei na nini, lakini hivi haviwezekani, haviwezekani kweli kweli. Ndio maana nilivitoka. Maana mimi sio yangu ilikuwaga ni kupunguza hija. Sasa huku wanapandisha, inapanda na huku. Ndio hivyo, sije huko. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe inshallah. Naam. Naam.
Naulizia kuhusu ndoa ya mkataba,
Ndoa ya mkataba ambayo ni ipi?
kama vile umemwoa mwanamke alafu mmeandikiana kama vile baada ya miaka 2 tutaachana,
La yajuzu. Haijuzu.
haijuzu hiyo.
Haijuzu jumlatan wa tafsila.
Alafu naulizia kutinda ndevu, kama vile natinda ndevu ni makosa ama sio makosa?
Mtu yoyote ana ndevu za hapa, unazitolea nini? Kuna watu wana ndevu za hapa, unaona? Hapa unazitolea.
Pana hizi za umu,
Sawa?
hizi za umu, pana ndevu zinaota umu kwa hapo.
Aka ni ndevu ziache.
Alafu nauliza kupaka tentile, kupaka tentile.
Ni makosa. Japokuwa kuna mwenzangu alijuzisha, lakini makosa. Bakieni katika asili yenu. Mtu anapendezaga kwenye uasilia wake. Hivi Mungu akikupa nywele nyeupe unasemaje? Wanafikiri wenye nyeupe wanataka ziwe nyeupe? Ni basi tu, ni matokeo. Sio hivyo? Ni matokeo. Sasa wewe zikinga nyeusi unazipeleka kwenye weupe. Siku zitakuwa nyeupe hautataka, utataka uzirudishe kwenye weusi. Binadamu ni vitu gani? Tujitahidi tubaki binadamu anapenda. Siku moja kuna kijana mmoja alienda akashevu hizi nini hizi. Tulitakimbiana. Wallahu ta'ala a'lam. Sualu al-akhar. Tunasali na 40 bado dakika 5. Naam. Sualu al-akhar.
Ya Sheikh, inshallah ndi swali Sheikh.
Naam.
Tumesikia muqataa ya sauti ya Sheikh wetu Allah mhifadhi kuhusu suluhu na watu wa bid'a kwamba inajuzu, na mashekhe zetu Allah hifadhini, mmesema kwamba kufanya suluhu na watu wa bid'a haiwezekani.
Naam. Naam.
Yani sasa sijui tutakwenda wapi.
Katika dini sulhu ipo na ni moja katika sheria zetu. Umesikia vizuri? Kuna watu wako wanakwenda wananukulu hali ambayo sio nafasi yake. Vijana wengi watu wanakataa sulhu. Ukikataa sulhu kafarta, umekataa aya zote. Umesikia vizuri? Sulhu ipo na qaimun ila qiyami saa.
Naam.
Tumekwenda vizuri? Huu ni mlango uko katika vitabu vya fiqh vyote takriban. Ipo qaim na dalili ni nyingi sana. Lakini hakuna sulhu baina sunna wal bid'a. Hiyo itakuwa ni mudahana. Unajua maana ya mudahana?
Naam.
Tufanye kitu tupunguziane, we utakuwa hivi huu mwaka na mimi itakuwa hivi. Na hicho kitu hakitakuwa Burundi. Lan yakun Zamakhsharia, hakitakuwa. Lakini ikibidi kwenda kuwanasihi, na hapa ndo nilikuwa naomba, na alhamdulillah tulikuwa jana tulizungumza na mwenzangu, alhamdulillah. Sema tutaenda kuwanasihi. Naam. Tuko tayari kwenda kuwanasihi. Na naomba siku tutaenda kuwanasihi video zote. Na ni waongo hao watu.
Mashallah, tupo.
TV zote zitakuwa.
Naam, inshallah.
Mimi nataka nijue tafsiri ya lile neno ulisema ulimwenguni. Alafu ndo tuanzie hapo tupande.
Sawa sawa.
Lile neno lina tafsiri nyingine au mimi ndo nilielewa vibaya? Sasa TV zitakuwa zinanukulu wakati wa kwenda kuwanasihi.
Naam.
Na tulikubali wakati wa kwenda kuwanasihi.
Inshallah.
Mnajua kitu ambacho nakwambieni kitu kimoja. Wallahi hakuna mtu ana haki ya kumtoa mtu katika Uislamu. Hakuna mtu ana haki ya kumlani mtu yoyote ule. Lakini ni sheria, sheria imeruhusu na ni fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen kuwalani mubtadia, watu wa bid'a kuwalani. Mmenisikia vizuri? Ha? Oh, imekwisha muda. Tumeelewana? Ama sulhu ya sunna na bid'a haitakuwaga. Na alhamdulillah tumepata neno lizuri linasema munasaha. Munasaha, tutaenda kuwanasihi wakitukubalia, lakini watakubali? Maana wao ndo wako wanathubutu kusema hili neno sulhu. Sulhu ni kwamba mmekoseana mtu na mtu, wanataka kuwaweka sawa. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, Mungu ameshasema. Sasa sisi hatujafanya hicho. Ni mtu alitangaza bid'a tukamjibu bid'a, bid'a wewe umekosea. Penye ulitangazia ndo penye tunaitangazia. Amekosea. Kama leo ingekuwa ishaisha, si aseme tu nilikosea. Hivi nawauliza, hamjawahi kusikia klipe zangu zinazungumza kuwa nimekosea? Ndo nimebadilika, nimekuwa kitu gani sasa? Sasa wewe ukijifanya msomi mkubwa, mfasaha, una hikma, utajibiwa hivyo hivyo. Ukitoa klipe ambayo inakuja kuonesha ya kuwa watu wakupatia suna, watakujibu hivyo hivyo. Zamani mliwahi kusikia zamani watu wanazungumzia chochote? Si walikuwa, wallahi mimi nawajua watu wameenda kwenye maulidi hata sinini miaka mingi. Wakubwa baadhi ya watu walikuwa wanaenda, sio kwamba eti ni vipya, hapana. Lakini wakati walisema ni katika dini, kila Muislamu akasimama na hatoka. Na kuna shuba nyingine waliipandikiza, sijui ni ya masomo, sijui mahadi na mahadi nyingine zimefunguliwa. Wallahi kila atakayefungua masomo katika hii nchi yetu, Mwenyezi Mungu ambariki, kwa sababu ni moja katika malengo ya kuendeleza jamii. Mnasikia vizuri? Ni moja katika malengo ya kuendeleza jamii. Mungu ambariki. Ama hivyo vingine mimi sivijui. Lakini tulianza attack wakati gani? Wakati wa clip ambayo ilitoka ndo attack zilianza. Na wallahi hazitosimama. Mmenisikia vizuri? Kama wanajua vitaisha habishi. Yaani ni kate tu moja kwa moja kuanzia leo, wasijithubutu. Wao wako tufanye suluhu. Hapana, hata ndugu yangu tulizungumza vizuri sana. Eba ni kwenda kuwanasihi, ndio tutaenda kuwanasihi, lakini suluhu ya nini? Tupunguze ukali wa sunna alafu na wabida, binawezekana? Sisi sio majanina hata nudia dinana biduniani. Tumeelewa? Suluhu ya sunna na bid'a haiwezekani, lakini kuwanasihi, kwa sababu hata Ibn Abbas alikwenda kuwahawir makhawarij, alikwenda kuwahawir, na sisi tutakwenda. Eba, mnasemaje? Vipi, mlikuwa na maana gani? Au kuna lugha nyingine si ndio tukuelewa ile lugha yenu? Si walisema waziwazi. Sasa wakati wa kuambia tutawaambia, mnasemaje? Mnasemaje? Tutawaambia, hamna shida. Kwa wakati wote, wala hakuna mtu ana uadui na mwenzake, wala hakuna nini. Lakini uadui ni wa bid'a. Utaendelea na Mungu atufishe tuko tunachukia bid'a. Semeni amin. Hakuna uadui wa mtu. Hakuna uadui na mtu. Sisi tunataka tu haki izungumzwe ya kisunna. Bana, mwe mko huku kwetu miaka na miaka tumeelewa kuwa ni watu wa sunna. Mmetoka toka aje? Na sisi hatumbidiishi mtu, labda yajibidiishe. Mliwahi kusikia tulimzungumza mtu kama ni mtu wa bid'a kabla hajazungumza kuwa yeye ni mtu wa bid'a? Si alizungumza moja kwa moja.
Mimi ni kadha, hichi ni kitu fulani, ni kongamano, ni konferense, ni nini. Mimi nisemeaje? Mimi Abubakri, nitafutieni lugha ambayo nitaitumia. Hii ni vita ya dini inaendelea. Hakuna maswali, hakuna chochote kile. Hakuna maswali ya dunia, wallahi hakuna. Lakini tunawaambia ndugu zetu warudi katika haki, kwa sababu haya mambo ambayo wanayafanya leo wallahi hayatafutika katika mitandao mpaka kiyama kisimame. Sasa fikiria mtu aishafikia miaka 56, 58, anabakiza miaka midogo ya kuishi katika dunia, alafu unawatangazia watu ulimwengu mzima. Unataka tukufasiri aje? Tukufasiri vizuri au si tunahukumu kwa maneno yako uliyoyatuambia? Tuna makosa gani ya kuhukumu maneno yako? Mtu anajisema mimi ni mtu fulani. Mnanisikia vizuri? Katika hilo kundi kuna mtu kila siku katika makundi anasema mimi ni muibadhi. Mimi niseme aje? Mimi namjua katika umoja wa maimamu anajisema mimi ni muibadhi. Mimi Abubakari sasa nimwite aje? Ye kisha sema ye ni muibadhi. Ni hivyo hivyo, mimi nitamuita hivyo hivyo kwa sababu amejiita hivyo. Kila kundi zinasema hivyo. Sasa akisema hivyo lazima silaha zote zitamuelekea. Na yeye asikie kuanzia leo mimi ni ahlu sunna, alisema hivyo hivyo. Shida iko wapi? Mnasikia kuna shida? Mimi ni ahlu sunna, niite hivyo. Unamwona msuni anapita, shida iko wapi? Hakuna shida. Lakini wewe wakati unajiita hivyo, si tutakuita hivyo hivyo, hatujambidisha mtu. Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu wote waliofikia hiyo hali warudi katika haki. Hivi kiukweli wa mambo, hivi inashindikana mtu kusema jamani, mimi siko huko, yale ambayo niliyasema nasema nataraja nimetoka, utakufa, utakuwa. Lakini kabla hujasema wewe unahukumiwa huko huko huko. Wewe unahukumiwa huko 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 kule ambako ulijipeleka mwenyewe. Mwenyezi Mungu atudumishe katika sunna. Amin. Sallallahu ala nabiyina Muhammad. Darasa baada ya Ramadhani. Nadhani wiki ijayo tutakuwa tumefika katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu atudumishe. Darasa hazikatikagi illa bimauti ahadina. Tumeelewana? Darasa hazitakatika isipokuwa kwa kifo cha mmoja wetu. Sasa nasema mwezi wa Ramadhani tutatoa darasa baada tarawih, na zitakuwa ni durus duna kitabin, ni darasa ambazo zitakuwa na uhusiano na Ramadhani na hikam zake bila kitabu. Hapata kuwa kitabu. Fahimun, mmenielewa? Kwa hiyo baada ya swala ya tarawih tutatoa darasa insha Allah. Allahu ta'ala alam. Tutosheke na hayo. Kitu kingine ambacho kiko mjini, watu kwenda kutafsiri kile ambacho hakiko, wallahi sio wema na sio vizuri. Mtu kufutu suala la Tanzania na wewe uko hapa na hali ya hujui hali ya Tanzania. Umesikia vizuri? Sio mimi niko hapa Burundi, utanambia unajua hali ya Burundi kuliko mimi ambaye niko naishi hii hali. Tufutu mambo kulingana. Waulize ndugu zako bana, ni kadha wa kadha wa kadha, hili ni jambo la kawaida. Hili ni jambo la kawaida. Wallahu ta'ala a'lam. Tutosheke na inshallah. Msali.